Bwana, ni kwa mara ya kwanza kabisa msanii Kajala, wajua wengi wanasema msanii Kajala kivipi, lakini Kajala ni msanii wa kuigiza, kuigiza igiza haya maswala ya kuact movie, mambo kama hayo. Sasa ni kwa mara ya kwanza kabisa Kajala ameweza kumpost Harmonize baada ya kama miaka 2 hivi nyuma. Leo ndo ameamua kumpost Harmonize, akapost pale picha yake, alafu akiwa pia yupo pamoja na Harmonize akiwa amepiga picha pamoja, akaweza kujiposti pale, na ni picha ambayo imezua gumzo, sababu sio kawaida Kajala kufanya mambo kama haya. Unajua watu wengi walikuwa wanalalamika sana mtandaoni, huku akisema kwamba Harmonize ndio ambaye ana shobo tu kwa Kajala, lakini Kajala hana shobo zozote kwa Harmonize. Sababu mara kwa mara tumemwona msanii Harmonize akimpost Kajala, mara anamweka status, mara ukienda profile Instagram amemweka, lakini Kajala hajawahi kufanya kitu kama hicho hata siku moja. Sasa maneno yakawa ni mengi, watu wakisema kwamba msanii Harmonize ana shobo kwa Kajala, anatia huruma ili penzi liweze kurudi. Na wakati tayari walishavurugana na Kajala akaapa kabisa hatawahi kumrudia tena msanii Harmonize kwa sababu ya kitendo kile ambacho aliweza kukifanya. Bwana Kajala, ikumbukwe kuna baadhi ya video zake ambazo zinazidi kusambaa sasa kwa kasi. Ukiingia pale Instagram huku akisema kwamba hatawahi kumsamehe Harmonize na hatawahi kurudiana naye. Sijui ni kipi kimemfanya tena akaweza kurudiana na huyu msanii Harmonize, sababu Harmonize mara ya kwanza alitaka kuvuruga mambo. Najua unaijua story nzima, sio lazima nianze kuielezea tena. Nimekuwa nikipost mara kwa mara. Sasa mara ya kwanza kabisa Harmonize alizingua kwa sababu pia alitaka kufanya mambo na Paula, na story ikawa ni ndefu sana. Nadhani niliweza kukuwekea story yote. Sasa hivi Kajala akaapa akasema kwamba sitowahi kurudiana na mwanamume ambaye alitaka kumwonyesha utupu mtoto wangu. Naye Paula pia akasema sitowahi kumsamehe Harmonize mpaka yani sitowahi kumsamehe sababu alitaka pia kulala na mimi. Sasa mambo yakawa ni mengi sana, watu wakishangaa kwani kunaendaje mpaka sasa hivi wote kabisa wako radhi, wameridhiana na penzi limerudi. Limerudi ghafla tu. Penzi lilirudi baada ya msanii Harmonize kuandaa show yake maeneo ya Zanzibar, na baada ya kuandaa show ile aliyehudhuria pale nikiwemo Kajala. Sasa baada ya kuhudhuria kwenye ile show ndo penzi likaanzia kurudi pale. Sijui kama ni kitu ilikuwa wamekipanga, lakini penzi kurudi rasmi lilianza pale maeneo ya Zanzibar kwenye show ya msanii Harmonize. Ukiingia kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize anasema kwamba anashukuru kumuona Kajala, kwani hakutarajia kumuona Kajala pale kwenye show yake, sababu ni walikosana muda mrefu sana na wakaachana wakatengana. Sasa hivi Harmonize alishangaa kumuona Kajala pale kwenye sherehe yake. Sasa mambo yakawa ni mengi kama hivyo mtazamaji, na Harmonize baada ya kumuona akaahidi mambo mengi, akaahidi kumuoa, akasema kwamba Kajala ndo msanii bora ambaye anamvutia na ndo mwanamke bora duniani hapa, na akaahidi iwapo Kajala atakubali basi ataweza kumuoa. Na ndio maana mpaka sasa mtazamaji, unaona Kajala anavishwa pete ya uchumba kabisa na huyu msanii Harmonize aka Konde Boy. Bwana, ngoja nikuachie picha zao wakiwa wanakula raha, wanastarehe, na hata pia picha ambazo zinasambaa kwenye harusi. Tayari Kajala kashavishwa pete na huyu msanii Harmonize. Kwa hiyo penzi basi limerudi upya, na halijarudi upya kama boyfriend na girlfriend ama mtu na mpenzi wake, bali limerudi kama mke na mume. Bwana, azidi kusubscribe, alafu uzidi kujionea video hizi zinazosambaa sana pale mtandaoni katika mtandao wa Instagram. Bwana, niite Umbea Media TV, mzee ama mshikaji wako ambaye nazidi kukuletea habari zote zinazotokana na duniani na ikiwemo Bongo hapa.